Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hatimaye siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo mmoja wa Vodacom Premier League, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya KMC. Na mchezo huo uliweza kufanyika majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, na timu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuondoka na ushindi wa bao 2-0, bao ambazo ziliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini tukiachana ishio, tunaona kwa upande mwingine kwa sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imenoga, na sasa tunaweza kusema kwamba Simba ndiyo mabingwa wa Vodacom Premier League msimu wa mwaka 2020 2021, ambapo tunasema kwa maana kwamba timu ya soka ya Yanga ili iweze kuwa bingwa basi inahitaji timu ya soka ya Simba iweze kupoteza michezo yake mitatu ambayo imeweza kuibakiza. Kwa upande mwingine na wao wanatakiwa washinde jumla ya mabao 28 ili waweze kutangazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League. Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea, ni kina ugumu sana kutokea. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa ndiyo mabingwa wa Vodacom Premier League msimu wa mwaka 2020 2021. Kwa upande mwingine huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimamo huu tunaona ni msimamo mzuri sana kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kuna baadhi ya timu zimeweza kucheza michezo 32 huku nyingine zikicheza michezo 31. Mpaka sasa tunaona timu zote zimecheza jumla ya michezo 287. Ni mambo hayo. Sasa tukianza katika msimamo wa Vodacom Premier League, tukianzia timu ambazo zinatia ya kushuka daraja ni Mwadui, wao wamecheza michezo 32 wana pointi 19. Coastal Union wako nafasi ya 17, wamecheza michezo 31 wana pointi 34. Gwambina wao wamecheza michezo 32 wana pointi 34 zinawafanya kukamata nafasi ya 16, na nafasi ya 15 inakwenda kwa Ihefu kutokea Mbeya, wamecheza michezo 32 wana alama 35, na alama 35 hizi zinafanya Ihefu kukamata nafasi ya 15. Lakini nafasi ya 14 inakwenda kwa JKT Tanzania, wamecheza michezo 32, wana pointi 36 zinafanya kukamata nafasi ya 14. Nafasi ya 13 inakwenda kwa Mbeya City kutokea Mbeya, wamecheza michezo 32, wana alama 36 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13, huku nafasi ya 12 inakwenda kwa Kagera Sugar, Kagera Sukari wakiwa wamecheza michezo 32 wana alama 37 zinafanya Kagera Sugar kukamata nafasi ya 12. Nafasi ya 11 inakwenda kwa Mtibwa Sugar kutokea Manungu mkoani Morogoro, wao wamecheza michezo 32 wana alama 38 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11, na nafasi ya 10 inakwenda kwa Ruvu Shooting, wamecheza michezo 32 wana alama 38. Lakini nafasi ya 9 inakwenda kwa Dodoma Jiji kutokea Dodoma, wamecheza michezo 32, Dodoma Jiji wanakamata wamevuna alama 42 na 42 zinafanya Dodoma Jiji kukamata nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inakwenda kwa Tanzania Prisons, wamecheza michezo 32 wamevuna alama 42 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8, huku nafasi ya 7 ikienda kwa Polisi Tanzania, wamecheza michezo 32 wamevuna alama 42 zinawafanya kukamata nafasi ya 7, na nafasi ya 6 inakwenda kwa KMC wakiwa wamecheza michezo 32 wana alama 42 zinawafanya kukamata nafasi ya 6, huku nafasi ya 5 ikienda kwa Namungo kutokea Mtwara, wao wamecheza michezo 32 wamevuna alama 43 zinazofanya kukamata nafasi ya 5, na nafasi ya 4 inakwenda kwa Biashara. Biashara wamecheza michezo 32 wamevuna alama 49. Alama 49 zinawafanya Biashara kukamata nafasi ya 4, na nafasi ya 3 inakwenda kwa Azam, wana Chamanzi hawa kutokea mkoani Dar es Salaam, wamecheza michezo 32. Katika michezo 32 wameshinda mechi 18, wamedraw mechi 10, wamepoteza michezo 4, wameweza kushinda mabao 48 na kufungwa mabao 21.
Na wamevuna alama 64 zinafanya Azam kukamata nafasi ya tatu. Nafasi ya pili inakwenda kwa Yanga. Yanga wao wamecheza michezo 32. Kutoka kwa upande mwingine wameshinda michezo 20, wamedraw michezo 10, wamepoteza michezo miwili. Ndiyo timu ambayo imepoteza mechi chache na wameshinda mabao 50 huku wakifungwa mabao 21. Wana alama 70 zinazofanya kukamata nafasi ya pili Yanga Sports Club, na nafasi ya kwanza inakwenda kwa Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 31, wameshinda michezo 24, ndio timu ambayo imeshinda michezo mingi. Wamedraw michezo minne, wamepoteza michezo mitatu, wameshinda mabao 71 na kufunga mabao 13, kwa maana kwamba Simba ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi na kutokuruhusu magoli mengi, na tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 58. Wana alama 76 zinazowafanya kukamata nafasi ya kwanza. Kwa sasa Simba wanahitaji alama moja tu ili waweze kufika alama 77, ambapo alama hizo hakuna timu yoyote ambayo itaweza kuzikutia hizo alama. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, nani ataibuka bingwa wa Vodacom Premier League msimu huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.